Nini fitna zake kubwa? Yani kwa nini mtume akawa anaonya sana? Kwa nini mitume wote wakaonya sana? Kwa nini mitume waliopita Nabii Ibrahim au Nabii Nuhu asionye habari ya mtu kama Firauni aliyesema kwamba ana rabbukumul a'la? Kwa nini wasiwaonye kama mtu kama Namrud aliyedai uungu vile vile? Kwa nini wasionye kama watu katika nyakati zetu kina Hitler walioua watu mamilioni? Kwa nini waje waonye juu ya kiumbe kama huyu? Kwa nini? Tutataja fitna zake kiasi ya 10 hivi haraka haraka kwa sababu ya muda, ili kila mmoja apate kuzijua. Kwanza, fitna ya kwanza, atapokuja huyu bwana atakuwa ni mtu wa sunna. Nadhani mnanifahamu hapa. Atakuwa msikitini, kakaa pembeni mwenyewe maisha yake, watu wanaona yule bwana mcha Mungu sana bwana. Ukifika pale pengine kama tunavyojua, na madevu mengi na kanzu yake mpaka katika mafuti kama sentafu hivi fulani, na mswaki wake pembeni hapo. Unajua ile shakli ya kuonekana pale, jamaa si mchezo. Atakuwa hivyo mwenyewe. Kakaa kona msikiti, anaabudu Mungu, anasema Qur'an, anafanya kila kitu. Ukimtizama kuna jamaa si mchezo, mtu wa sunna sana. Ukimkuta pale hana maskala, mkali kabisa. Kuna nini khurafi nini, yani yeye ndio hivyo, atakuwa mpaka watu watakuwa wanamjua kama ni mcha Mungu mmoja. Baada ya hapa sasa atazidi sasa, atakuwa sasa atasema mimi ni nabii, mimi ni nabii. Baada ya kuwa kashatambulika na watu wote kwamba yeye ni mcha Mungu, atasema sasa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Atasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Watu wataanza kuona kwamba huyu jamaa inawezekana mtume kweli, mnamuona kadha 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 kadha. Na baada ya hapa atasema nini? Atasema kwamba mimi ndio Mwenyezi Mungu mwenyewe. Naam, sallu ala nabi. Kwa hiyo hatokuja tu akasema mimi ni Mwenyezi Mungu. Atakuwa na mambo ya ajabu ajabu, mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kampa. Huu uwezo aliokuwa nao hakujipa mwenyewe, Mungu kampa, kwa sababu ni mtihani Mungu katuwekea sisi tupambane nao. Kwa hiyo fitna ya kwanza ni kwamba atadai uungu katika hali ambayo kwamba watu wataamini kwa sababu ya grades ambazo atapita. Pili, atakuwa na moto na atakuwa na pepo. Sisi tunasoma katika Qur'ani kila siku Mwenyezi Mungu ataja pepo, moto, pepo, moto. Hakuna walioona. Yeye anao wake. Ana moto wake na ana pepo yake. Ukimsumbua anakusukuma motoni. Ukimwamini atakuingiza peponi. Anayo moto wake na pepo wake na pepo yake. Hiyo moto unawaka kabisa, kila mtu anauona, ule ndio jahanamu yake, na pepo inaonekana baridi hivi anakuwa nayo. Kwa hiyo ukifanya furugu anakurudisha motoni. Tatu, atakuwa na mito miwili. Mtume akasema ma'ahu nahrani yajriani, atakuwa na mito miwili inatembea. Mito, yani subhanallah, mito miwili inatembea. Mto wa kwanza una maji ya moto kweli kweli na mwingine ya baridi. Kwa hiyo utaona ukiona kiu kabisa, ukiwa humfuati atakupeleka katika ule mto ambao wa moto. Basi Mtume anasema kwamba wewe ukiona hivi nenda katika ule mto ambao unaona ni moto, yale ndo maji ya baridi. Ukienda katika ule mto wa baridi, ule ndo moto wenyewe. Naam, na ndio maana tukasema kwamba Dajjal manake ni talbis, dajala talabasa, ni kubadilisha badilisha. Nimesahau kusema Masihi tumesema ni kufutwa jicho au kutembea sana katika ardhi, lakini Dajjal manake ni uongo, kubadilisha badilisha hivi, kudanganya danganya hivi, ndio maana Dajjal. Na wako wengi, lakini Mtume kasema huyu ndio mkubwa wao. Kwa hiyo atakuwa na moto wake na pepo yake, na atakuwa na mito yake miwili ambayo inatembea kama tulivyosema. Tayib, hii ni jambo, ni fitna ya tatu. Ya nne, atamuendea mmoja katika watu Waarabu au wale ambao watakuwa nayo, anamwambia sikiliza, wewe njoo, wewe unamkumbuka babako wewe? Anasema namkumbuka. Na mamako namkumbuka? Namkumbuka. Sasa mimi nakwambia mimi ndo Mungu. Je, mimi nikimfufua baba yako na nikamfufua mama yako, na unajua kwamba mwenye kufufua na kufisha ni Mwenyezi Mungu, mimi nikifanya utaniamini?
Akasema nitakuamini kwa sababu wanafanya mambo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Basi naam, Mtume anasema fatamathala lahu shayatin, atafanya trick zake kwa kuwatumia mashetani. Atamfufua baba yako, amfufue na mama yako. Na wakishasimama wazee wako wawili, wale wazee wako unawajua, maskini za Mungu, tangu zamani wamekulea, wamekusomesha, wamekufundisha, pengine ulikuwa kuwaogopa, leo wamefufuliwa, wamesimama wima hivi, anakwambia mwanangu, huyu ndo Mungu wetu, umuamini. Ndugu zangu, atapenya mtu hapo? Mbona muongee jamani? Inshallah tutapenya. Tutakuja kuzungumza kinga zake. Lakini ngoma nzito. Baba yako shekhe au babu yako na baba yako na bibi yako na mama yako wamefufuliwa, wamesimama wima hivi, wanakwambia Juma, we Juma we, huyu ndo Mungu wetu baba, muamini, huyu ndo Mungu wetu Juma. Basi hapa Mtume kasema ni kwamba anafanya nini? Amewachukua mashetani wawili au watatu wanne, kisha wale mashetani wale akawafanyisha sura za wazee wako, wakaja wakasimama pale kama wazee wako. Ndio trick anafanya, ndio trick ambayo anafanya hiyo. Ni mtihani wa nne. Tano, huyu bwana atakuwa anaweza kuiamrisha mbingu ikamtii. Ataiamrisha mbingu, anakuja kama hapa Tanzania au labda pahala ambapo hapana mvua, labda tuseme katika jangwa fulani, labda Sudan au pahala gani, anawaambia nyinyi tatizo nini? Hakuna mvua. Anaambia ayuha sama imtiri, ewe mbingu we lete mvua. Mvua inakuja, watu watamwamini. Huu ni mtihani mwingine wa tano. Mtihani wa sita, atapita katika kijiji, atapita katika kijiji au mji, ataita watu wote, kuna mkutano jamani, leo mawaidha kama hivi. Watu wa kijiji kile, pengine Waislamu, wakimkatalia tu, kuanzia muda ule, wakiamka asubuhi, kila kitu kimekauka, mazao yamenyauka yote, miti imenyauka, maji yamekauka, kila kitu. Wataanza ukame siku ile ile. Narudia tena, anakwenda katika watu mji, anawaita wamwamini, wakimkatalia anakausha kila kitu. Wanaanza kufa wanyama, wanaanza kufa mimea inakauka, wanaanza kufa wanadamu. Hii ni katika mtihani wake. Ndio maana nikasema atavuka mtu hapa, inshallah tutavuka. Huu ni mtihani wa sita. Watano. Wa sita, atapita katika kijiji, mji mwingine vile vile, atafanya mkutano mkubwa wa kitaifa, watu watamwamini. Wakimwamini tu watu wa pale, sasa ataanza kuteremsha mvua, mimea itaota katika njia si ya kawaida. Kama hapa kwetu sisi tunaagizia tende Arabuni, basi pale pale siku ya pili Jangwani hapo mitende imeota, watu wanakula tende, utafikiri wako Oman. Kama tunaagizia ma apple South Africa, pale pale anakwenda Kigamboni, anasema hapa mtavuna ma apple, na ma apple mnavuna siku ya pili. Kama mlikuwa mnaagizia sijui ngano, anakwenda pahala fulani katika mji mmoja, anasema hapa mtakuwa mnavuna ngano, wa fi'lan mtavuna ngano kweli. Ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu kasema hakuna mtihani mkubwa kama huu. Vile vile atapita katika ardhi sehemu fulani hivi, akifika pale anaiambia ile ardhi, ukhruji kunuziki, ardhi toa madini yako. Kwa hiyo pale katika ardhi kama kuna dhahabu, kama kuna tanzanite, kama kuna kitu gani, zote zinatoka zinamfuata yeye, zinamfuata yeye huko anakokwenda huko ndio zinakwenda yeye. Atakuwa na uwezo huu. Kwa hiyo ana uwezo wa kuamrisha mbingu ikamtii, ana uwezo wa kuamrisha ardhi ikamtii. Haya mambo Mungu kampa makusudi, sio mchezo. Tisa, ndugu zangu, huduthu majaa. Wakati huo patatokea njaa kali kweli kweli, itatokea. Kwa nini? Kwa sababu akipita kwa Waislamu Watamkatalia. Wakimkatalia anawakaushia kila kitu, watu hawana cha kukila. Sasa masahaba wakashuka, ya Rasulullah, sasa sisi tutakuwa vipi, tutakula nini? Mtume akawajibu kwamba wakati huo yakfi almu'minina, itawatosha Waislamu wakati huo at-takbir wat-tasbih wat-tahmid. Sallu ala nabi. Waislamu wakati huo watatosheka, watakula na kufanya kila kitu ambacho cha maisha yao, kwa sababu mambo matatu: at-takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar; at-tasbih, subhanallah, subhanallah, subhanallah; wat-tahmid, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Haya mambo matatu yataweza kuwaokoa Waislamu wakati huo na njaa kali kabisa ambayo Dajjal atawaachia wakimkatalia. Fitna nyingine kubwa ya 10, anakwenda pahala anawaambia mimi ni Mungu, wanamkatalia. Anasema sikilizeni basi, mimi nitakuonesheni kama mimi ndio Mungu kweli. Anakuja kijana, we fulani njoo, anamwita. Yule kijana akija anamwambia mimi ndo Mungu wako. Yule kijana wa Kiislamu anamwambia hapana, lasta birabbi, wewe si Mungu wangu. Anawaambia wafuasi wake, wanamkamata, anachanwa katikati yule kijana, katikati. Mtume akasema bil minshar, yanshuruha bil minshar, anakatwa kwa msumeno. Sijui mnaujua msumeno ndugu zangu? Sio msumeno huu wa kukatia mbao hii ndogo ndogo, ule msumeno kama mnaujua, mmoja kule mmoja huko, hali ya kweche msumeno, hali ya kweche msumeno, ndo ule mwanadamu anakatwa tangu juu mpaka chini. Ndugu zangu, haya ni maneno ya Mtume, sio hadithi chini wa chebe, sio pauko pakawa. Haya maneno ya Mtume ndugu zangu. Ndio maana ukaambiwa Mtume Mwenyezi Mungu, wa ma yantiqu anil hawa, hakuja kuongea mambo ya kutaja habari za upuzi upuzi. Ndio maana Mtume hakutaja habari ya Simba na Yanga, pamoja na kwamba sisi ndio tumeshughulisha hilo. Mtume hakuja hata siku moja habari ya Manchester, lakini sisi ndio imetushughulisha hilo. Mtume hajataja habari ya CUF na CCM, lakini sisi ndio tuliotushughulisha hilo. Mtume akataja habari ya Dajjal, lakini sisi tumeghafilika nalo. Mtihani mkubwa. Tayib, kwa hiyo atakatwa kwa msumeno. Kisha atasema Dajjal, undhuru, enyi watu, angalieni, ila abdi hadha, huyu mja wangu muangalieni jamani. Baada ya kumkata pande mbili, mguu mmoja kulia huku kushoto huku, anapiga teke ule mwili wa binadamu, mguu mmoja umekwenda kule, piga teke umekwenda huku, mmoja kulia mmoja kushoto. Anasema jamani, angalieni, fa inni ab'athuhu, mimi namfufua huyu, angalieni, mimi namfufua. Thumma yazumu anna lahu rabban ghairi, lakini huyu alivyokuwa jeuri, nikisha kumfufua atakuja kudai kwamba eti kuna Mungu mwingine zaidi ya mimi. Naam, atamwita kwa jina lake fulani, kile kipande kimoja huku kitatoka na cha huku vitaungana. Sallu ala nabii. Vipande viwili vya mwanadamu vitaungana. Yule kijana atasimama wima. Baada ya kusimama wima atamuuliza, man rabbuk, nani Mungu wako? Kijana atasema rabbi Allah, Mwenyezi Mungu wangu mimi ni Allah. Wa anta aduwullah, na wewe ni adui wa Mwenyezi Mungu, si Mungu chochote. Anta dajjal, wewe ni dajjal. Tena nakwambia Dajjal, ulichokifanya umenizidishia mimi imani kwa Mungu tu basi, wala si kingine chochote. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Hizi ni fitna nimetaja 9, nimetaja 10, naongeza moja ya 11. Fitna nyingine kubwa kabisa ambayo wengi masahaba walishangaa wakamuuliza, sasa huyu Dajjal kama ataweza control dunia, ata control vipi? Sisi tuko Arabuni, kuna upande kule wa India, kuna upande wa China. Sasa atakwenda atakuwa wapi huyu? Sijui ndugu zangu mnanielewa? Leo hii sisi mpaka sasa hivi tuna sayansi na teknolojia, eh? Lakini rais wetu tukiambiwa yuko China, basi hapa makamu wa rais ndo anakuwa kiongozi, alaisa kadhalika? Si ndio jamani?
Leo tukiambiwa kwamba rais wa Marekani kaja Tanzania, kule kuna kiongozi mwingine kasimama, sio huyu. Sasa huyu Dajjal aweza kukontrol dunia nzima, atakuwa vipi huyu? Masahaba wanamuuliza Mtume. Mtume akawajibu akasema kalghaithi, huyu mwendo wake ni kama unavyoona wingu linapelekwa. Mtume akasema istadbaratu arrihi, limekuja wingu linachukua upepo linapeleka huku linapeleka huku, namna ile. Yaani kwa dunia ni kama upepo vile unavyokwenda. Mnafahamu jamani, eh? Yaani dakika moja tu haijatimia tayari kishafika nchi ya dunia nyingine. Dakika moja nchi ya dunia nyingine. Dunia kwake ni kama kaimiliki hivi. Mtume kasema. Sasa huo ni mtihani mwingine mkubwa kwamba ina maana huyu lazima atakuwa Mungu, kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza dunia kuifanya kama anaichungulia hivi, haiwezekani. Mwanadamu akiwa Afrika hawezekani kuwa Uingereza, lakini yeye atakuwa hivi. Kwa hiyo atakuwa na sifa zote ambazo tumetaja hizi takriban 11.